Rais Samia Suluhu Hassan ameenda nchini Uganda hii leo kwa ziara ya kikazi ya siku moja kufuatia mwaliko aliopewa na Rais Yoweri Museveni wa nchi hiyo. Rais Samia pamoja na mwenyeji wake Rais Museveni watahudhuria hafla na kushuhudia utiaji saini wa mkataba kati ya serikali ya Uganda na kampuni ya mafuta ghafi ya Afrika Mashariki ya EACOP juu ya utekelezaji wa mradi huo wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi la kutoka Hoima nchini Uganda kwenda Tanga nchini Tanzania. Rais Samia amealikwa Ikulu ya Entebbe na mwenyeji wake Rais Yoweri Museveni kukagua gwaride la heshima aliloandaliwa kwa ajili yake. Baada ya kukagua gwaride, Rais Museveni na mgeni wake wanafanya mkutano wa faragha pamoja na kampuni ya Total. Baada ya hapo watasaini utekelezaji wa ujenzi wa bomba la mafuta la mradi mkubwa wenye thamani za dola bilioni 15. Hiyo ni safari ya Rais Samia Suluhu Hassan.